Hatima ya mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, kipenzi cha wanasimba Luis Jose Miquissone, ipo mikononi mwa kocha wa Abha FC kutoka Saudi Arabia, Cosmas Royal, baada ya kutoka taarifa wiki hii kwamba kocha huyu hamuhitaji tena ndani ya kikosi chake. Taarifa rasmi ambazo zimetoka ni kwamba Luis Jose Miquissone atapaswa kutafuta timu nyingine atakayokwenda kucheza kwa mkopo baada ya kocha wa timu aliyopo hivi sasa ya Abha FC Cosmas Royal kusema kuwa hamuhitaji tena mchezaji huyu wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Abha FC ambayo ipo Saudi Arabia imeshindwa kumuelewa kabisa winga huyu wa zamani wa Simba, na sasa rasmi AL AHALY hawatalazimika kufungua milango kwa timu nyingine kuweza kuomba nafasi kuweza kumchukua Luis Jose Miquissone kwa mkopo, ambapo anahusishwa pia na klabu ya soka ya Young Africans. AL AHALY kwa upande wake tayari imekwisha onyesha nia ya kuweza kumwacha nyota huyu wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Luis Jose Miquissone. Sasa basi, Young Africans ni miongoni mwa vilabu vichache ambavyo vinatajwa sana kuweza kumsajili nyota huyu wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba Luis Jose Miquissone, ambaye pia anacheza kwenye timu ya soka ya Mozambique. Hivyo ndivyo ilivyo bwana, taarifa zimekwisha toka na mambo yako hivyo. Kwa hivyo hivi sasa ni kazi kwa Young Africans ambao kwa muda mrefu sana hivi sasa imekuwa ikitajwa kwamba itakwenda kukamilisha dili la Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone alicheza kwa mafanikio makubwa sana akiwa ndani ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho kilimfanya asajiliwe na kikosi cha AL AHALY kutoka pale nchini Misri, na hivyo ndivyo ilivyo hivi sasa. Abha FC haimuhitaji nyota huyu wa kikosi hichi cha AL AHALY, ambapo tunafahamu sote kwamba yupo kwa mkopo pale na zimeweza kutoka taarifa hizi. Abha kwa hivi sasa wanashikilia nafasi ya 8 ndani ya ligi ya soka ya Saudi Arabia, pale wako nafasi ya 8, na nikitazama kwenye kikosi chao hapa bado Luis Jose Miquissone yupo. Kwa hivyo hivi sasa taarifa ndizo ambazo zimeweza kutoka ndo hizo.